Kupitia ukurasa wa Instagram wa shirikisho la mpira Tanzania TFF wametoa taarifa ya kufungiwa kwa klabu ya Yanga kufanya usajili kwa wachezaji wa nje na wachezaji wa ndani. Sasa ukienda kwenye ukurasa wao wa Instagram wameposti barua hiyo ambayo inasomeka: taarifa, klabu ya Young Africans iliyoko ligi kuu ya NBC imefungiwa kufanya usajili kwa kukiuka kanuni za ushirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA. Uamuzi huo umefanywa na FIFA baada ya klabu hiyo kukiuka Annex 3 ya kanuni ya uhamisho wa wachezaji RSTP ya shirikisho hilo. Pamoja na masuala mengine, Young Africans haikuingiza uthibitisho wa malipo ya uhamisho wa wachezaji husika katika msimu wa usajili TMS licha ya kukumbushwa kufanya hivyo. Klabu hiyo imetakiwa kutekeleza matakwa hayo ya kikanuni ya kuwasilisha taarifa ya sekretarieti ya kamati ya nidhamu ya FIFA ambapo swala hilo limefikishwa kwa ajili ya hatua zaidi. Kutokana na uamuzi huo wa FIFA, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF nalo limeifungia klabu hiyo kufanya usajili wa wachezaji wa ndani. Imetolewa na afisa habari wa mawasiliano TFF Clifford Mario Ndimbo Aprili 12 mwaka 2024. Alafu hapa chini kwenye caption akaandika taarifa kutoka shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Kwa hiyo nafikiri barua nimekusomea, umesikiliza kile ambacho TFF wamekiandika kwamba klabu ya Yanga imefungiwa kusajili kwa sababu imekiuka kanuni za shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA, na hii ikikiuka kanuni ya uhamisho wa wachezaji. So ndo hivyo tena, Yanga wamefungiwa kufanya usajili, na pia kwa sababu ya katazo hilo la FIFA, TFF na wao wakaifungia Yanga kufanya usajili wa wachezaji wa ndani. Tuambie mtazamo wako ni upi, na endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.